Hili tutamalizia swala la mwisho. Asema mtu hakamilishi pesa za kuweza kufikisha kwenda hija. Mathalan tunene mwaka hunu watakao kwenda hija, mwenye tini ya 360,000 urongo, usipange kwamba utakwenda Maka. Hizo ni tikiti tu hizo. Mimi ukitaka nikutukue, maanake mimi utukua watu kwenda hija. Hizo ni mimi ukitaka nikutukue uwe na hizo dola 3,600. Pocket money bado utajipanga wewe, kama utakunwa maya zamzamu tu huko shauri yako. Lakini hizo mimi nikutukue hapa Mombasa, niende na wewe Mina, Arafa, Madina, nikurudishe hapa basi. Sina kukulisha, sina kukuvisha. Sasa huyo nena huyu hayawahi kupata. Tumenena ile swala la mwisho, wate walale. Huyu na amewahi kusafiri nchi tofauti tofauti, amekwenda Ulaya, amekwenda Amerika, amekwenda Dubai, amekwenda sijui nchi tofauti tofauti, lakini hayawahi kwenda hija. Sababu ya kwenda hija hayapata zile amount. Maanake wajua kuna na kweli kwenda Amerika na kwenda Maka, kwenda Amerika ni rahisi na Amerika mbali, ndio sio? Kwenda hija ni ghali safari yake, na hija ni hapo tu masaa 4 tu hapa na Saudia. Lakini kwenda Maka, Amerika, kwenda mpaka Mexico masaa 12, kwenda Australia sijui masaa 15, kwenda Brazil sijui masaa karibia 18, ni rahisi kuliko kwenda Maka. Sasa yeye hayapata zile pesa zikakamilika. Je, mtu kama huyu hukumu yake itakuwa nini? Ndivyo hivyo ilikuwa swala lako, sio? Hana hamu, hana hamu. Manake lao angekuwa na hamu angejinyima, asende Dubai, asende Amerika, asende. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam jawabu lake ni hili, atuambia maana ya hadithi, yoyote atakayekuwa aweza kuhiji asihiji, faliyamut inshaa yahudiyan au nasraniyan. Bali katika riwaya nyingine anaambia man lam yuhaddith nafsahu anil jihad faliyamut. Riwaya nyingine man lam yuhaddith nafsahu anil hajj, ule ambaye kwamba hatawahi hata siku moja kuielezea nafsi yake kwamba atamani kuhiji, basi akitaka nafe maiti ya mila atakayo. Hatari kuwa wewe waishi wajua gharama ya hija ni gharama ya hija ni ibada ya gharama, na wewe hutamani ukanena, mimi mara hii hata nijinyime niweze kwenda hija. Kwa hiyo kuna watu tatizo ni hayo, kufikiria 500,000 nizipoteze kwa Maka tu, ngekuwa biashara nimeiweka mbali. Ndiyo, umezipoteza kwa Maka tu, lakini wewe huisi wapata nini kwa Mola wako? Dawio wewe umezipoteza. Watu wengine kufikiria kupotea tu, hafikirii kuwa nkupata. Yeye ufikiria ni kwamba kumefanyika nini, kumepotea, hafikirii kuwa amepata. Hatari sana ukiwa mtu alikuwa ana uwezo lakini hajizungumzii ule uwezo wake namna gani ataweza kujinyima kwa ajili ya kwenda kufanya ibada kama hii. Ni ibada muhimu sana. Ibada ya hija ni ibada muhimu sana, kwa sababu ndio ibada peke yake ambayo kwamba wewe utakuwa umeitika mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada nyingine zote hukuitwa na Mwenyezi Mungu ila ibada ya hija. Sasa Mungu amekuita, lakini wewe umwambia mimi sitaki, ndio maana yake. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabii Allah Ibrahim, waadhin fi nnasi bil hajj, Nabii Allah Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nani atanisikia mimi? Akamwambia alaika nida wa alaina albalagh, wewe lingania, sisi tutabalighisha, tutawafikisha watu. Wewe piga kelele tu, sisi sauti tutazisikilizisha. Sasa kuna watu wamesikia, lakini mwambia Mwenyezi Mungu tusitaki. La haula wala quwwata illa billah, hatari. Kwa hiyo yule ambaye kwamba yeye anao uwezo wa kuweza kusafiri hapa na pale na aweza Kujinyima ili apate kuweza kwenda kufanya ibada kama hini, ni muhimu aishughulikie ibada kama hini. Kwa hiyo ni hatari ikiwa utaweza na usifanye. Hapa tutakoma.